Okay, Amplifier Clouds FM ndo hii hapa. Umejikuta sehemu sahihi sana. Ni combination kati ya Frida Amani, Millard Ayo na Vido Vidox kwenye ukurasa wa kwanza.
Yes, ma'am.
Yeah.
Oh yeah.
Azania Coconut, utamu wa pishi lako.
Page 1 eh?
Time ya Vido na
Bana, kwenye page 1 tuko na AFANDE SELE kama nilivyoanza kueleza toka mwanzo. AFANDE SELE sasa hivi ana umri wa miaka 49 na ameonekana akimvisha pete mchumba wake au mke wake mtarajiwa ambaye anatarajiwa kumuoa Disemba hii. Kitu kingine ambacho cha kuvutia kwenye hii issue ni yeye ambavyo anaamini umri wake uko sahihi kabisa kufunga ndoa. Sio tofauti na vile ambavyo tunaweza tukahisi kwamba wewe ukiwa na miaka 40, 40 na ngapi unakuwa ni uzee, funga ndoa mapema na nini. Yeye anaamini hapana, ndo muda sahihi. Kwa sababu zipi?
Okay.
Tuko naye huyu hapa kwenye Amplifier page 1.
Mimi na miaka 49 ambao ni sahihi sana kwa mtu kuoa. Nadhani ingekuwa ni vizuri kila mtu angeoa akiwa na miaka hiyo. Lakini hata kama ningekuwa na miaka 60 bado isingekuwa ni sababu ya mtu kutokuoa, kwa sababu ndoa haijapangiwa eti umri fulani mtu aoe, umri fulani asioe. Lazima ujue mimi nilishakuwa na familia kabla, lakini mwenzangu Mungu alimpenda. Kwa hiyo baada ya kuondoka huwezi kuendelea kuishi hivyo hivyo tu. Lakini maisha yanahitaji kuwa watu wawili. Kwa sidhani kama swala la age linahusiana na mambo ya kuoa au kuolewa. Anaweza akaolewa mwanamke akiwa mtu mzima hata na miaka 50, 60 akaolewa, na mwanamume anaweza akaoa hata akiwa na miaka 90. Swala ni kwamba je, unaweza kuitumikia ndoa yako kwa maana kumpa mwenzako haki anazostahili, kuanzia haki za ndoa zenyewe na haki zingine za kimaisha. Lakini sidhani kama hilo ni jambo la msingi sana kwenye masuala ya maisha. Ndio maana hata wazungu wanasema age ain't nothing but a number. Yeah, kwa hiyo sidhani kama ni big time sana.
Okay, umesema miaka 49 unaona ni sahihi zaidi. Kwani wewe unafikiri kuna ukomo ama kuna mwanzo? Yaani kwamba kijana wa miaka 30 hawezi kuoa mpaka afikishe miaka fulani ndio atakuwa amekomaa?
Simaanishi, ndio maana hilo, ndio maana nikamwambia kwamba kwenye kuoa au kuolewa hakuna umri. Jibu ni kwamba kwenye kuoa hakuna umri, isipokuwa mtu katimiza miaka inayostahili, sio mtoto mdogo, lakini pia ana afya njema, anaweza kuoa katika umri wote. Maana hata juzi mbona Nelly na Kelly wameoana. Nafikiri mnapenda sana kuiga Ulaya.
Yeah.
Mbona Nelly na Kelly wameoana wakiwa na umri gani wale? Wameanza kuimba mimi niko shuleni, hata sijui kama nitakuja kwa kubalee. Lakini leo wameoana, umeona bwana, na inawezekana pia kwa watu wengine zaidi ya hao. Alioa juzi kati mzee Kapuya ana miaka 67 kaoa. Umeona bwana, kwa sidhani kama swala la umri lina uhusiano wote na mtu kuoa au kuolewa. Sio so big deal.
Okay, na ulikuwa una upweke wowote labda baada ya mwenza wako wa kwanza kuondoka ndio maana ikakusababisha sasa uone unahitaji mtu?
Pale upweke mtu huwezi kukaa nao zaidi ya mwaka. Na maana mimi nimefiwa miaka 10 iliyopita na nimepoteza mama Tunda miaka 10 iliyopita.
Yeah.
Lakini ilikuwa ni swala tu la sababu kuoa sio kukurupuka. Lazima ujue unaoa unamuoa nani. Ndio maana mara nyingi unaona ndoa nyingi za mjini watu wanaoana leo, kesho wanaachana, inakuwa sio story kwa sababu wanakuwa wamekurupuka tu. Lakini mimi sitaka nikurupuke. Nahitaji mtu sahihi ambaye anaweza akawa ni mwenzi wangu wa maisha, kwa sababu kwenye maisha kuna mengi, kuna kupanda kushuka, kuna mambo mengi, hasa kwa sisi ambao tuna majina majina kidogo. Lazima utafute mwenzi ambaye anakufahamu kiundani na amekubaliana na wewe kwa mazingira yako yote unayoishi. Kwa hiyo haikuwa rahisi kihivyo, ndio maana nikakaa muda mrefu kutafuta mtu ambaye alio sahihi, ambaye ndio huyo ambaye nimekutana naye sasa hivi.
Akiwa na miaka 38 9 na alimpoteza mke wake wa kwanza ambaye ni Mama Tunda.
Mm.
Yeah.
Leo ana miaka 49, miaka 10 mbele, anatamani kuingia tena ndani ya ndoa. Nikatamani kujua kuna vijana wengi wanaogopa ndoa, kuna wengine wanaishi mpaka wazee.
Yeah.
Anahisi vitu gani hasa vinakuwa tishio sana sana kwenye upande wa ndoa? Lakini pia pamoja na hayo, issue ya dini, yeye mara kadhaa amekuwa akisema haamini dini, dini tumeletewa tu.
Yeah.
Yeah.
Yeye ana misingi yake. So itafungwa ndoa ya namna gani? Harusi itakuwaje na nini? Ni mtu yule mwenye picha kama wasanii wenzio walivyo, kwamba wanataka shughuli nzuri, waalike watu wenzao ambao ni maarufu, ama kwake imekaa vipi?
Ni ile hali ya labda tuseme ya kutafuta, yaani kutumia ndoa kama kujitafutia umaarufu kwa watu ambao wanatafuta umaarufu, au kutumia ndoa ambao mara nyingi mnakuwa hamjasomana. Unajua, kwa sababu naoana watu ni maarufu, lakini namna kwenye maisha unakuta hawajasomana. Na hasa kipindi hiki ambacho tunafahamu kuna wanaume wengi ambao ni wanaume lakini hawana nguvu za kiume, wengine ni mashoga, wanaoa tu kwa sababu wana majina, wanataka watu wajue fulani kaoa, lakini ndoa zao nyingi hazidumu kwa sababu wanashindwa kutimiza haki za wenzi wao ndani ya nyumba, lakini pia wenzi wao bado wanakuja kugundua kwamba mwanaume wake hayupo kamili kama wanaume wengine. Kuna mambo mengi ambayo ndio sasa hivi lazima mtu uyapimie kabla hujaamua kuingia kwenye ndoa, hasa kwenye kipindi hiki ambacho dunia imeharibika sana. Hata kwa upande wa wanawake, unaweza kuoa mwanamke kumbe msagaji, unaishi naye unagundua tabia zake zingine, kumbe naye na mke wake. Unaoa mwanamke kumbe naye na mke wake. Kwa unakuta mara nyingine ndoa kama hizo nyingi hazidumu, zinakuja kwa mbwembwe, zinavunjika kimya kimya, kwa sababu watu wanakuwa hawajasomana, hawajajiandaa kuwa katika kifamilia, wamekurupuka ili kutafuta namna moja ya kushine mjini, mambo kama hayo, kimsingi bado kiki tu. Kwa hiyo mimi nafikiri ndio changamoto kubwa kwenye ndoa, ndio maana Nashauri kila anayetaka kuoa lazima atafakari kwa ndani, amjue mwenzake kiundani ili waweze kuishi pamoja kama mke na mume bila kuwa na mashida mengine kwenye faragha zao.
Sawa, ndoa ya kwako itakuwa ya namna gani hasa upande wa harusi? Tutegemee harusi kubwa kama ambavyo wasanii wengine wanafanya ama itakuwa ni ya namna gani?
Mimi sidhani kama nitataka kufanya harusi kubwa, hapana. Nataka kufanya tu harusi ya heshima tu, lakini sio harusi kubwa. Nafikiri heshima ya harusi ndio inaweza kuwa ukubwa wa harusi yenyewe. Kwa sitarajii kuwa na harusi ya mbwembwe, labda harusi kubwa sana, hapana. Harusi ya kawaida ambayo itatosha wageni wangu, kama wakizidi 100, 150 wanatosha, lakini waweze kuona ndoa ambayo ina staha, ndoa ambayo naamini kwa mapenzi ya Mungu wangu mimi ninayemwabudu, kwa sababu sio lazima awe Mungu wa mtu mwingine. Kwa Mungu wangu mimi ni ndoa ambayo naamini itadumu kwa muda mrefu, kama ilivyoandikwa kwamba mmoja atakufa mwingine ataondoka, na ninaamini katika ndoa ya mke mmoja na mume mmoja, siamini katika ndoa ya wake wengi. Kwa hiyo nategemea kufanya harusi ya kawaida ambayo ni nzuri lakini yenye heshima, hivyo tu.
Sawa, itafungwa kwenye dini gani? Kwa sababu imekuwa bado inaweka maswali ya utata hilo.
Ndoa yangu mimi, mke wangu mimi ni Msabato, na mimi hapa mimi siamini katika dini. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ni ndoa ambayo itafungwa kwa serikalini, lakini atabaki na imani yake ya Kisabato na mimi nitabaki na imani yangu ya dini ya upendo. Mimi dini yangu ni upendo tu, mimi nitabaki na dini yangu ya upendo, yeye atakuwa na dini yake ya Usabato. Kwa hiyo itafungwa serikalini, wala haitakuwa na mambo ya dini, labda kuna shehe, labda kuna nani, si nani, haipo.
Na yeye uzuri ameridhia hilo. Yeye mwenyewe ameridhia hilo, hana shida nalo.
Ameridhia kabisa, kwa sababu anaamini kwamba mapenzi yapo kwenye mioyo yetu, hayapo kwenye imani zetu. Imani ni motion tu. Watu wengi wanaoana kwa mbwembwe za kidini, wengine wanasema ni walokole, lakini ndoa zao zinakuwa na misukosuko, wanakuwa sio waaminifu, mwisho zinavunjika. Lakini kama mna imani za mioyoni mwenu, naamini ndio kubwa. Kwa hiyo anaamini hilo, sababu anaamini mimi nampenda na mimi naamini yeye ananipenda kwenye moyo wangu, nje ya masuala ya kiimani.
King wa Rhymes, Afande Sele kutokea Morogoro, akiwa na miaka 49 ndani ya ndoa.
Oh yeah. Noma.
Disemba ameniambia atanialika huko mbele mbele, sikutaka kuambia yote ila bana nataka mje na Millard na nini na Frida fresh, kwa tujiandae.
Ah, hapo. Kwa kuna kuku nini kule noma.
Morogoro hiyo. Ila akasema sasa uzuri mmoja hii itapigwa kirasta, tutakula majani mpaka tuko.
Lazima.
I'm sorry, najua tu atafanya vizuri. Ila matashtiti ya kimjini sio sana. Akasema watu wake wachache, ila na sisi tupo kwenye hao wachache.
Nice, nice. Hongera kwake bana.
Yeah. Kama Afande Sele mwenyewe ana miaka 49 na naona ndo muda sahihi wa kuoa, tusiulizane unaoa lini.
Lakini si alishaoa nyuma.
Sawa, lakini tusiulizane unaoa lini. Muda bado.
Alishaoa nyuma.
Sawa, muda bado unaruhusu Frida.
Usitupangie, tutakuuliza tu. Tena video sasa hivi uko kwenye umri wa kuoa, una kazi nzuri, una mafanikio.
Hapana. Wewe mafanikio unayapimaje?
Tunaona, tunakuona, sisi tunakujua. Unamzungusha tu dada wa watu moe video bana, ifike hatua, marry that girl man.
I see.
You know you want to marry her, then do it.
Page 1. Page 1.
It's page 1.
Bana, kesho nitawapa story kuhusiana na issue ya tuzo. Tuzo zinagawiwa wiki hii hapa, weekend hii, Ijumaa hii ya wiki hii hapa. Kwa nini tuzo zilitoka mwaka 2024 zinakuja kugaiwa this time? Tuishi nayo kesho.
Okay.
Okay.
Page 1.
Page 1. Ikumbatie Clouds, page number 2. Coming up next ni Millard Ayo, Frida Amani pamoja na Vido Vidox on your radio kutokea kwenye studio za Millard Ayo hapa Palm Village Mikocheni.
Oh yeah.